Mwezi jana, idara ya watoto kaunti ya Machakos, baada ya kuarifiwa na umma, iliwaokoa watoto watano waliokuwa wametengwa na mama yao, hali ambayo imeanza kuzua mihemko na hofu. Ni kwa nini kina mama wamekosa kujukumika katika kuwashughulikia wanao?
We are having cases of truants. They are called truants, those children who run away from home. And there are many reasons why children run away, because most of them, almost all of them, when they run away, they are brought to this office. Some say that they are stepchildren, so their step-parents mistreat them, maybe a stepfather or a stepmother, wanawakataza chakula, they don't have a good place to sleep. Others need to, they are not able to adjust to their life. You know those stages of growth, eh? Some are just teenagers, and especially wale wanatoroka wengi ni from age 12 to 15.
Afisi ya watoto kaunti ya Machakos imeendelea kupokea wageni wanaume ambao wanawasili katika afisi hizo kuwasilisha lalama za wake zao kuwatenga wanao licha ya kwamba wanafanya kazi.
We are seeing a new development whereby fathers are now coming to report their wives that my wife left me with the children, she's not supporting, she's working, let her contribute. So women also need to know that they have a responsibility also of contributing something for the upkeep of the children.
Emily Kimanzi ambaye ni afisa wa watoto anasema janga la korona limekuwa chanzo kikuu cha wazazi kuwatenga watoto kwa kuwa wengi walipoteza kazi.
We know issues of whatever is happening economically due to COVID. Yeah, many people lost jobs, life is becoming hard. So we are seeing a rising case of child neglect. And
Migogoro ya kifamilia ikiangukia watoto ambao Emily anasema hawakuhusika kivyovyote.
Some just refuse to take their risk, especially where a couple have quarreled. Eh? So that bitterness or that anger is transferred to the children. And one thing that these parents will do is they say, "I'll not support these children." So that parents need to separate that me and my husband have quarreled. So if we all of us say we will not support the children, who will? And this is our responsibility.
Kwake ni jukumu la kila mzazi kumshughulikia mwanawe hata wasipokuwa katika ndoa.